Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walmu'minuna walmu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakah wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Ar-rahma, inna rahmati wasi'at ghadabi, hakika ya rahma zangu zimefunika ghadhabu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala, rahma zake zimefunika ghadhabu zake. Katika hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuonesha umuhimu wa rahma. Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuonesha umuhimu wa rahma, ndugu yangu Muislamu. Asema katika hadith, qaribu wasaddidu, fanyeni ijtihad, mujaribu kuwa karibu na amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa karibu na amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mujitahidi katika kufanya yale ambayo kwamba ni ya sawa. Qaribu wasaddidu, jaribuni zaidi ndugu yangu Muislamu. Wa'lamu, na mujue, annahu lan yanjua ahadun bi'amalihi, kuwa hakuna mtu yoyote ambaye kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ataokoka kwa kuingia peponi kwa sababu ya amali yake. Kuokoka ndugu yangu Muislamu ni kwa njia moja, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz. Huko ndiko kuokoka, huko ndiko kufaulu, hakuna kufaulu kwingine. Allah asema faman zuhziha 'anil nari, yoyote ambaye kwamba ataepushwa na moto, wa udkhila aljanna, akatiwa ndani ya janna, faqad faz, huyu basi amefaulu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kufaulu huku hakuna yoyote atakayekufaulu kwa sababu ya amali yake, pengine ana ibada nyingi. Wala anta ya Rasulallah. Masahaba washangaa, vipi mtu ataokoka na amali yake? Hata wewe ya Rasulallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam yowajibu akiwaambia, wala ana, hata mimi siwezi kuokoka kwa sababu ya amali zangu, illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala animiminize na rahma kutoka kwake na fadla kutoka kwake. Anaponipatia rahma zake na fadla zake, basi nitaokoka. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba yatuambia katika hadithi, ana akhshakum lillahi wa atqakum bih, mimi namuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwaliko nyinyi, na namcha Allah zaidi kuwaliko nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba yusimama kiasi cha kuwa miguu yake ya fura, aambiwa yatosha ya Rasulallah, ushasamehewa madhambi yako. Asema ala akunu abdan shakura, afalam akuna abdan shakura, sifai kuwa mja ambaye kwamba ni mwenye kushukuru. Sallallahu alayhi wasallam, mwenye ibada hizi zote Allah atamrehemu yeye kwa kumtia ndani ya janna. Haingii ndani ya pepo kwa sababu ya janna. Ndugu yangu Muislamu, swali masaa 24, huwezi kumlipa Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo kwamba alikuneemesha. Ukipewa nafasi ya kulipa neema ya pumzi peke yake, ndugu yangu Muislamu, wallahi utashindwa. Wallahi utashindwa ndugu yangu Muislamu, neema ya pumzi peke yake, kwa sababu unachokihitaji wewe kuingia ndani ya janna ni rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, rahma ambazo kwamba alladhina ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar yajiduna hadha al-fadl, wale ambao kwamba wanaamrisha mema na wakataza maovu wanapata fadla hii, fadla ya rahma. Fadla ya kwanza ni kuwa wanaepushwa kutokana kwa wale ambao kwamba wanalaaniwa, Wale waliofukuzwa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya kutolewa katika kundi hili la laana wanatiwa ndani ya rahma, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao kwamba wanaamrisha mema na wakatazana maovu, ulaika sayarhamuhumullah. Angalia hikma ya Luqman alayhi salatu wassalam alipomwamrisha mtoto wake akimwambia wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Anampa nasiha ya kujiepusha na mambo yote ambayo kwamba yatamwangamiza yeye na kumtia katika moto wa Jahannam. Wakati huu huu anampa nasiha ya kushikamana na yale ambayo kwamba yatakuwa ni mwenye kumwokoa yeye siku ya Kiyama na kumtia katika Jannatullahi subhanahu wa ta'ala. Sil'a ambayo kwamba Allah asema sil'atullahi ghaliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ala inna sil'atallahi ghaliya, jueni kuwa chombo cha Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali. Ala inna sil'atallahi aljanna, jueni kuwa chombo cha Allah subhanahu wa ta'ala ni janna. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi kupata chombo hichi, kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutafuta sabab za rahma zile kuzipata. Sabab zenyewe ni nini? Kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza awamir za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo hali ya yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuamrisha mema na kukatazana maovu. Ndugu yangu Muislamu, al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar ni jambo kubwa sana ambalo kwamba kwetu sisi yatakikana kulitekeleza, jambo ambalo kwamba kila mmoja wetu ana haja nalo, hasa ukiangalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo kwamba anatuambia ndani yake, wallahi, na apa ya kwamba la ta'murunna bil ma'rufi, mutaamrishana juu ya mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na mutakatazana juu ya maovu. Musipofanya hivyo, au la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum 'iqaban min 'indihi, ama inachelewa Allah subhanahu wa ta'ala, musipofanya hayo, musipoamrishana mema na kukatazana maovu, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuleta adhabu kutoka kwake, adhabu ambayo kwamba ndani yake itakuwa ni dhiki kwa wanadamu, ndani yake itakuwa ni matatizo kwa wanadamu, ndani yake itakuwa ni maangamivu kwa wanadamu. Kisha baada ya kuwa hali ni hii, fayad'una Allah fala yustajaba lahum, waanze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee dhiki hizi, wamwombe Allah subhanahu wa ta'ala awaepushe na matatizo haya. Fala yustajaba lahum, Allah subhanahu wa ta'ala asiwajibu dua yao. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, muru bil ma'rufi wanhau 'anil munkar qabla an tad'u fala yustajaba lakum, amrishaneni mema na mukatazane maovu kabla haijafika hali ya kuwa nyinyi mtamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kisha Allah subhanahu wa ta'ala asiwajibu. Al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar. Ni lipi tataka kuliona? Tulielewe kuwa al-amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar ni zito katika mazito katika yale aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, dua ambayo kwamba inaharamishwa kukubaliwa kwa yule ambaye kwamba atawacha amri hii ni jambo ambalo kwamba kila mmoja wetu analihitaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Ibada nzima ni dua, ndugu yangu Muislamu, hakuna ibada isiyokuwa dua. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada. Yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia katika ulimwengu huu. Katika hadith ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Baada ya kuwa hadithi imeanza na baadhi ya maneno, alipomwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak, najua kuwa kile ambacho kwamba kitakupotea kitakukosa hakikuwa ni chenye kukupata, na wala kile ambacho kwamba umekipata hakikuwa ni kile chenye kukukosa. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-umma law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Kalamu zishanyanyuliwa ndugu yangu Muislamu, kile ambacho kwamba utakipata ni kile ulichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Suhuf zilizoandikiwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala zishakauka, khalas. Kile utakachokipata ni kile alichokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Wataka kupata mambo mazuri katika yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ankuneemesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, walan yarfa'a alqadar illa ad-du'a, na hakuna inaondoa qadar isipokuwa dua. Dua ndugu yangu Muislamu inaondoa qadar ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ankuandikia. Allah subhanahu wa ta'ala ankuandikia qadar. Qadar hii waweza kuiondoa kwa dua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, muombe akujalie khairi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe yale ya dunia ambayo kwamba ni mazuri na ya akhira ambayo kwamba ni mazuri, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea qadar ambazo kwamba kwako wewe pengine ni nzito zaidi. Hii ndiyo hali ya al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Mtu ambaye kwamba anahitaji dua anaharamishiwa dua hii kukubaliwa kwa sababu ya kutoamrisha mema na kukataza na maovu. Faida miongoni mwa faida za al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, an-najata minan nar, ni kuokoka kutoka kwa moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Na hao ndio wale ambao kwamba waliofaulu kwa kufika katika njia ambayo kwamba iliyonyoka. Minalladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadaa was-salihin. Ndugu yangu Muislamu, mpaka katika kipindi kitakachofuata, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.